Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anaonekana kuendelea kuimarisha chama chake cha ODM, ambapo Raila ameanzisha shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya, ambapo siku ya leo Raila Amolo Odinga ameweza kutua kule Mombasa. Ikumbuke kwamba kaunti ya Mombasa ni ngome ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, na ambapo siku ya leo Raila Amolo Odinga akiandamana na viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye ni gavana wa Mombasa, namzungumzia Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, wameweza kuzuru eneo hilo ambapo wanaendeleza shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya ambao wanajiunga na muungano wa Azimio la Umoja na pia chama cha ODM kwa ujumla. Hii ni ishara kwamba huenda Raila Amolo Odinga akaweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo Raila amesema kwamba ifikiapo mwaka 2027 analenga kuhakikisha kwamba amefikisha wanachama milioni 10, ambapo Raila amesema kwamba liwe liwalo, lazima ataweza kumrudisha Rais William Ruto nyumbani. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na mtafaruku ambao umekuwa ukishuhudiwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kuhusiana na yule ambaye atakuwa anawania kiti cha urais, lakini baadhi tu ya viongozi akiwemo pia yule ambaye ni gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir anasema kwamba Raila Amolo Odinga ndiyo kiongozi wa kipekee ambaye anafaa kuweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba njama ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kuwasajili wanachama wapya hii ni ishara kwamba Raila huenda akawania kiti cha urais, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?